Popote mulipo watu wa Mungu ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristu, akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ya bila kukawia, somo letu tutalikuta katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wake wa 23. Na kichwa cha neno kinasema waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Narudia tena, waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Mpendwa, popote ulipo, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mimi namshukuru Mungu tena kwa siku ya leo na kwa neema hii ya ajabu anaendelea kunipa na kuniwezesha na kunitia nguvu na kunilinda hadi tena na kunipatia tena muda wa kusimama mbele yenu tena kuchangia tena neno hili la uzima. Maana neno ni Mungu, neno ilitoka kwa Mungu na yote ilifanyika kwa neno. Na imani inakuja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Kwa kusikia neno la Mungu ndio imani inakuja. Unaposikia neno la Mungu inakujenga, inakufariji, na inakutia moyo. Mahali ulikuwa umekata tamaa, tena inakupatia matumaini ya kwamba kumbi kuna huyu anayeweza yote na ni Yesu tu. Hapo ulikuwa umevunjika moyo, anakutia moyo. Ulipokuwa umerudi nyuma, anakutia matumaini, anakuambia songa mbele mwanangu, niko pamoja nawe. Hapo ulikuwa na hofu, anakuambia usiogope, niko Mungu wako, nitakulinda kila siku na nitakuepusha na mabaya yote. Unapokuwa mgonjwa, yeye ni daktari, anasema wewe, mimi ni mganga mkuu, niite tu, niko hapa karibu yako na nitakutendea matendo makuu ya ajabu na nitakuponya. Popote unapokuwa na maswali na ukosa jibu, yeye ni jibu. Yeye ni jibu ya swali na matatizo yetu. Hapo maswali inapokuwa inakosa jibu, tumuite tu Yesu, maana anaweza. Anaweza. Hajawahi kushindwa na hatashindwaka na hataweza kushindwa milele. Anaweza. Lakini anasema ya kwamba kwa yote tuishi katika maisha ya utakaso, maisha ya kukimbia uovu, maisha ya kukimbia dhambi. Yaani shida, taabu, ziki, anasa ya dunia. Kama unaishi katika maisha ya dhambi, mpendwa, hautaiepuka milele kwa siku zako zote za kuishi hapa duniani. Yaani wewe utakuwa mwenye masikitiko, mwenye shida, mwenye kulia, mwenye taabu, mwenye mateso, kwa kuwa unaishi katika maisha ya dhambi. Kwa kuwa unapofanya dhambi unakuwa unapungukiwa na utukufu wa Mungu, na Mungu anakuwa yuko mbali na wewe na akusikie. Hata uombe namna gani, ulie namna gani, Mungu akusikie. Kilio ya wenye dhambi ni chukizo, tena ni kelele mbele ya Mungu. Na kuomba ndugu zangu, tuliyemkubali Yesu huyu kuwa Bwana mkombozi wetu, tunayeitwa wa Kristo, tujue huyu Kristo anataka tuishi maisha gani ili tuishi mkono wake hapa duniani, na siku moja tuumalize mwendo wetu mzuri. Siku moja tufike hapo aliposema naenda kuandalia makao mahali nitakuwepo na nyinyi mtakuwepo. Hiyo ni ahadi alituahidi na ni kweli na ni amina kwa wote watakaoshinda dunia, wote watakaoshinda mwili na tamaa yake, watauona, watauishi katika mji ule wa milele ule Yesu aliyotuandalia. Nakuja tena kuambia ndugu zangu wa Kristo, tuache maisha ya michanganyo, tufanye mapenzi ya Mungu, tuogope maisha ya zambi, tukimbie zambi, kwa kuwa zambi ndio inatutenga na uso wa Mungu. Zambi ndio inatuma Mungu asitusikie. Zambi ndio inatuma Mungu asipate kujibu mahitaji yetu, kwa kuwa tuna mahitaji mengi. Tuna mahitaji mengi, lakini inayosababisha mahitaji yetu ikose majibu ni zambi tu. Tukimbie, tuache maisha ya zambi wapendwa. Dunia hii tunavyokuwa tuko ndani, tunaishi dunia sio kwetu. Tuko safarini duniani. Tunaishi duniani lakini dunia sio kwetu. Kweli tunamshukuru Mungu ametuwezesha wote kuvuka mwaka wa 2023 kuelekea tena mwaka mpya huu wa 2024. Lakini huyu mwaka tulivuka kwa uwezo wa kimungu, tukimshuhudia Mungu ndani mwetu, ama ni neema ya Mungu tu basi. Hiyo neema tunayosema neema, kweli neema haitaokoa mtu ama neema ikufikishe fasi. Tutaokolewa ni kwa nguvu, kwa kujitoa, kwa kukana dunia, kwa kukana mwili na kuacha vyote na kumfuata huyu Yesu na kuishi matendo ya Yesu hapa duniani, kuishi tabia ya Yesu hapa duniani. Yesu aliishi namna gani akiwa hapa duniani? Kama tuishi sawasawa na gisi Yesu alivyoishi hapa duniani, kweli hatutaenda fasi. Jehanamu iko natusubiria. Jehanamu iko natusubiria. Itakuwa ni ole sana watu wa Mungu tunaoenda makanisani, tunaoishi maisha ya kusema tumeokoka, tumemjua huyu Mungu, lakini tunaishi katika maisha ya michangano, maisha yenye yamshuhudia hata huyu Yesu kwenye maisha yetu, mwenendo yamshuhudia hata huyu Yesu kwenye maisha yetu, muonekano yamshuhudia hata huyu Yesu kwenye maisha yetu, hata jamii inayotuzunguka haikushuhudia hata kwamba wewe unamjua Mungu. Hata Wakristo wenzako unaosali nao hawakushuhudia kwamba wewe unamjua Mungu. Sasa siku hiyo ikifika utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Ona dunia gisi inavyoenda. Dunia hamuna kitu, hamuna faida humu duniani. Ukiangalia yote uliyoyafanya duniani na mpaka leo Mungu amekuacha uishi, unaweza katafakari umeshafanya kitu gani cha ajabu? Bure bure. Maisha ya zambi ni machukizo na ni maisha inakufanya mateso na mateso, kilio na kilio kila siku ya maisha yako. Jitoe kwa Yesu kama ulivyomkubali Yesu. Jitoe roho yako na mwili wako, ujitoe kwa Yesu. Umtukuze huyu Mungu na watu wakushuhudie huyu ana Mungu. Na wewe peke yako unapoishi unajua mimi muda wote ukifika mimi nitaenda mbinguni, nitamuona huyu Yesu. Lakini unapoishi matendo yako yakushuhudie, na unaenda makanisani miaka rudi, unaikaa maisha makanisa, utakuwa umepoteza muda bure, kwa kuwa makanisa haitapeleka watu sehemu yoyote. Dini hizi hazitupeleke fasi. Maisha itakayotupeleka ni maisha ya wokovu, maisha ya kukubali huyu Yesu, kushuhudia huyu Yesu mwilini mwetu na rohoni mwetu, maisha ya kuacha yote. Alisema ukitaka umfuate, acha vyote na umfuate. Acha vyote na umfuate. Cha ajabu wa Kristo wa leo waliomkubali Yesu kuwa mwamba na mkombozi wao, ukiangalia maisha wanaoyaishi ni maisha ya kipagani. Kusema kwao kwanza ni kusema kwa kipagani, mafikiria yao yote ni ya kipagani. Yaani wanadamu wanaishi, Wakristo wanaishi katika zambi za aina yoyote. Wenyewe ndio wenye chuki, wenyewe ndio watetaji, wanateta watu wengine ovyo, wenyewe wanaikaa kwa kusimanga wengine, kwa kutakia wengine mabaya, fitina, chuki na wajaa. Yani kila mara kwa kutukana wengine, kwa kuwazia wengine kila saa, oh, huyu ule huyu mimi huyu na huyu, yani hawasemeshane. Yani maisha moya ya kishetani watu wa Mungu wanaoishi na wanasema eti wao ni watu wa Mungu. Kweli Mungu azidi kuwahurumia sana. Hiyo jina siku hiyo itafika, atasema ondokeni, siwajui. Itakuwa ni ole sana, itakuwa ni ole. Ona dunia hii, ona gisi machafuko inazidi kuendelea duniani. Ona gisi watu wako natoweka duniani siku baada ya siku, saa baada ya saa. Ghafla tu nasikia fulani amekwenda. Sasa ikifika siku yako ndugu yangu, ikikufikia utakuwa wapi? Acha maisha ya zambi, acha maisha ya usengenyo, utetezi, kuteta wengine, ya fitina, ya chuki, ya kuwazia wengine wabaya. Acha maisha ya zulma, ya fitina. Acha maisha ya usherati, maisha yenye mpendeze Mungu, kwa kuwa roho ya mwanadamu kila siku inafikiria mabaya. Ukiangalia iliyofikiria kuanzia wiki iliyoanza hadi leo, wewe ni kufikiria mabaya tu, au fikirie mema, kusema wengine kwa mabaya au waseme kwa mema, na unasema mimi namkubali Yesu, mimi nimeokoka. Ndugu yangu, utakuwa umepoteza muda bure, utakuwa umepoteza muda bure, utakuwa umepoteza muda bure. Angalia mambo unayofikiria, Fikiria mazuri, acha kufikiria mabaya, ili siku moja uishi, ili siku moja uishi mkono wa Mungu, na siku moja hiyo siku yako ikifika umalize mwisho mzuri hapa duniani. Ndio lengo letu, kuishi katika maisha ya kumkubali huyu Yesu. Dunia hii isikusumbue, dunia isiyo kwetu, tuko safarini duniani. Mwili isikusumbue, itarudi mahali ilipotoka, ilitoka udongoni, itarudi udongoni. Ndugu yangu, fanya mapenzi ya Mungu, muogope Mungu. Watu wakushuhudie uungu wako ndani mwako, wakushuhudie kwa muonekano wako wa nje na wa ndani, wote mshuhudie Mungu. Anasema waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Acha tusome kwanza tusikie gisi inavyosema. Anasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Unasikia neno nasema saa inakuja ambao waabudu halisi watamwabudu Baba, watamwabudu Bwana katika roho na kweli, maana Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu. Sasa wewe Mungu anakutafuta umwabudu katika uongo, katika kutetana, katika chuki, katika fitina, kwa kusengenya wengine, kwa kukaa unazungumzia wengine mabaya, kwa kutakia wengine mabaya, katika hali yako yote ya kipagani unayoyaishi, hali ya kishetani, hali haimshuhudia hata Mungu. Roho yako imshuhudie Mungu, matendo yako ya rohoni imshuhudie Mungu. Ondoa hiyo mambo mabaya yanayokujaa rohoni mwako. Yesu aje, hakuna Yesu na hakuna Mungu utakayemuona. Na roho yako kila wakati inawaza mabaya, roho yako inajaa chuki, fitina, masengenyo, matetezi, uongo, usharati, wizi unakujaa, yani uchawi, ulozi, mambo yote mabaya unapeleka. Mungu haiko na wewe na hatakuwa na wewe kabisa. Anasema waabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Na ukweli wako ni nini? Ukweli wako njoo hali yako ya nje na mshuhudia Mungu. Ndugu yangu, sitachoka kukwambia, sitachoka kukwambia. Najua utanichukia, utasema huyu ni mjinga, utasema huyu hafai, utasema huyu anachoka na maisha. Kweli unitukane gisi utakavyonitukana, unione gisi utakavyoniona, uniweke sehemu yote, mpumbafu, fukara, uniweke popote utakaponiweka, lakini niko hapa kwa kukusaidia, niko hapa kwa kukusaidia. Najua unajua ukweli, lakini unatia masikio magumu. Hautamwona Mungu anashuka mbinguni kuja kukwambia acha hichi. Hii njoo, hii sauti hii ni sauti ya Mungu. Ni Mungu peke yake anasema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu katika roho na kweli. Ndio watu kama hawa Mungu anaopenda. Ndugu yangu, nichukie usinichukie, niko hapa kwa kukusaidia. Niko hapa kwa kukwambia njia unazozifanya sio sawa. Niko hapa kukwambia matendo unayoyatenda hapa duniani ni ya bure, haitakusaidia popote, haitakufikisha popote. Ile mawazo yako unaowaza usiku na mchana ni ya ovyo. Waza mema ili uishi mkono wa Mungu. Usikue unashabikia tu kanisa, unashabikia kundi, unaishi kwa kushabiki. Auishi kwa kuona ukuu wa Mungu na matendo ya Mungu na kukimbia zambi. Kimbia zambi ndugu yangu, achana na zambi. Unahubiriwa usiku na mchana. Ona popote unapoenda neno la Mungu wanakuhubiri na unayasikia, lakini unazitia moyo wako mgumu. Ila ole kwako, kwa kuwa muda unakwisha, muda unakwisha. Dunia hii inaendelea pabaya, inaelekea mwisho. Mungu Yesu yu karibu kuja kuchukua walio wake. Ole wako usibaki. Itakuwa ni huzuni sana na kilio na kusaga meno. Kwa muda yote uliokubali Yesu, kwa miaka uliyoishi makanisani, unapotea, unafika mwisho, unamaliza mwisho mbaya. Oh, ni ole sana mtu wa Mungu. Heri mwisho, anza na Bwana, endelea na Bwana na umalize na Bwana. Kwa mtazamo wako wa kimungu, mtazamo wako mzuri na na mawazo yako mazuri ya kuwazia watu wengine mazuri, kukimbia uovu na ubaya, na kukimbia mawazo yote mabaya ya rohoni, na kukimbia tamaa yote ya mwili. Mwili na tamaa yake, lakini haitakupeleka fasi. Mwili utarudi mahali ulipotoka, mavumbi ni vumbi tu hiyo. Isikuhangaisha ama isikusumbue. Usione size inapendeza, muda wote inaweza kukugeuka na utajikuta hauko popote na utakuwa umepoteza muda wako bure. Eti niko napendeza mwili nisijizekeshe. Wewe kwa Mungu hakuna mtani. Mungu akikwambia acha acha, fanya fanya hivi. Usikuje ku mavazi tu ama muonekano wako wa kishetani ulishajitia mwilini mwako, unajibadili sura yako, unajitia vitu vyenye Mungu akukuumba navyo kwenye mwili wako, unasema uko unajitengeneza. Ole kwako, ole wako ndugu yangu, ole wako. Nakwambia ole, siku moja utakumbuka haya maneno na itakuwa nyuma, itakuwa nyuma. Acha hii makanisa, hii makanisa unayoshuhudia baraka, neema. Leo ni miaka yako ya kufanyikisha, ya kubarikiwa. Hii ni mwaka ya kutoka, ya kuinuliwa. Kwa mtu mwenye dhambi hakuna baraka, hakuna neema, hakuna siku nzuri. Hiyo ni mahubiri ya kishetani. Mahubiri inayokufaa na inayokujenga katika safari yako kwenda mbinguni ni mahubiri inayokuambia acha dhambi, kimbia ubaya, kimbia uovu, kimbia mawazo yako, acha mawazo yako mabaya unayoyawaza usiku na mchana. Hayo ndio mahubiri yenye yatakusaidia kwa safari yako kwenda mbinguni. Mei mahubiri banakuhubiria kutokana na tamaa yako, unaona furahi, uvale kisi utakavyovala, uonekane kisi utakavyoonekana. Wanakuhubiria tu mama uko sawa, Mungu anaangalia roho. Wewe acha ile mawazo, usimsikilize ule mchungaji iko pale kwa kukupoteza. Usimsikilize ule mtu wa Mungu anayekwambia eti Mungu anaangalia roho iko pale kwa kupendeza, kwa kukupoteza. Na hata ile Mungu anaangalia roho, wanaosema anaangalia roho, roho yako kwanza wewe inawaza mabaya usiku na mchana. Sasa roho gani Mungu anaangalia na uko unawaza mabaya? Uko kwenye ubaya eti Mungu anaangalia roho. Acha ile imani ya kishirikina ya kishetani. Mungu yuko pale kwa ajili yako. Fanya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Yesu Kristo aliyoyaishi hapa duniani. Ulimkubali Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wako. Ukubali yote, ukubali kudharauliwa, kutukaniwa, ukubali watu wakuite mjinga huyu, huyu hafai. Ukubali yeye huyu bwana anajizekesha. Wewe zeeka katika Yesu, zeeka katika Bwana, ili siku moja upate kuishi maisha ya milele na Bwana. Na waache wale watu wanaosema wanajipendezesha duniani. Siku moja watakuona wewe ndio wa thamani, wewe ndio wa thamani, Mungu anayekuona wa thamani. Kwa kuwa akili ya mwanadamu yote inawaza mabaya, na akili ya kwanza ni akili ya kimungu. Omba Mungu akufunulie akili ya kimungu inaokutuma ufanye mambo mazuri hapa duniani. Mwanadamu hauko kitu na utakuwa kitu mbele ya Mungu. Uzuri wako tu na usamani yako mbele ya Mungu ni kukimbia uovu na kuacha mabaya na kuamwabudu huyu Mungu katika roho yako na kweli. Nimekwambia roho katika roho, roho yako imshuhudie Mungu na matendo yako ya rohoni imshuhudie Mungu. Yote unayoyawaza unayoyafanya yamshuhudie Mungu. Ukweli wako ni muonekano wako wa nje nao umshuhudie Mungu. Muonekano wako wa nje mwilini mwako, mambo gani unaotia mwilini mwako, mavazi gani unaovaa, vitu gani unaotia kwenye mwili, mabadiliko gani ushajibadili. Yale yote kuyafanya mtu wa Mungu, mbingu hautaingia. Huko naangalia watu wanamwimbia Mungu lakini wako kwenye giza kweli. Kwa kuwa makanisa wanafurahi, wanaona wanapendeza, eti hivi ndio watu wanapasha kuishi. Na wanawahubiria, oh, leo hii mwaka ni mwaka wa Bwana, hii mwaka ni mwaka wa kuzidi kumuomba Mungu, tutadumu. Lakini utamwomba Mungu haye wewe peke yako umeshajibadili. Au uone kama hiyo makanisa inapoteza, hiyo mahubiri ya kishetani inaendelea kupoteza watu. Mahubiri ni ya kukemea dhambi, kukemea uovu, kukemea ubaya, kukwambia haya ni mabaya dada, haya ni mabaya baba, haya ni mabaya kaka dada, haya hayatakupeleka fasi. Acha yote, kubali kudharauliwa na kuacha yote ili Mungu apate kuonekana kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, nakuja tena kusema acheni njia zenu ziovu. Kubali kumkubali huyu Mungu kuwa mwamba na mkombozi wenu.
Kubali kumwabudu Bwana katika roho yako na kweli wako, mwabudu Bwana, kuacha yote na kumfuata Mungu, kudumu katika maisha ya kusoma neno la Mungu, kwa kusikia neno la Mungu na kuishi mapenzi ya Mungu. Ndio maisha inayofaa kwa watu wa Mungu hapa duniani. Dunia hii isitusumbue, tusionekane kama mataifa. Acha mataifa wajichanganye kule, lakini sisi tuliomkubali Mungu, Mungu aendelee kutuonekania na tufanye mapenzi ya Mungu na watu washuhudie, na Mungu peke yake ashuhudie ya kwamba huyu kweli, huyu ni mwanangu. Lakini yote unayoyafanya kama yamshuhudie Mungu, ndugu yangu, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Na Mungu akubariki, na Mungu azidi kukuonekania, ubadilishe muonekano yako na tabia yako, na upate kutembea sana mapenzi ya Mungu. Na Bwana abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.